Karibisha wachezaji wetu wawili wa zamani ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba yetu, twende tukawaage, twende tukawape tuzo ya heshima, twende tukawaambia kwamba tunathamini na tunatambua mchango wao. Wachezaji hawa ni nahodha wetu wa zamani. Nikisema zamani sio zamani sana, sio mkafikiria enzi za kina Julia, ni zamani ya jana. Mchezaji wa kwanza ambaye tutamwalika na tayari tumeshazungumza naye, amethibitisha kushiriki na amefurahi mwito huu, ni nahodha wetu wa zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyofanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayor. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Na si mwingine ni captain wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard Mkude, na tutaendelea kuaga malejendi wetu taratibu taratibu tutakapopata nafasi. Kuna mtu mnamsubiri? Tutamuaga akishamaliza kuchukua pension yake. Huo utaratibu. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, nisiwachoshe sana. Najua mmechoka kurekodi, ila mimi sijachoka kuongea. Kikosi chetu kinatarajia kurejea Dar es Salaam tarehe 28 siku ya Alhamis baada ya kumaliza pre-season yetu. Lakini tukiwa bado kambini nchini Misri, tunatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki ambayo itakuwa ni michezo ya mwisho. Tarehe 26 kesho tunacheza mchezo na timu ya Wadi Degla ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri. Tarehe 27 tutacheza mechi ya kirafiki na timu inaitwa FS Sasel kutoka ligi kuu ya Liberia ambao ni mabingwa nchini Liberia. Hizi ndizo mechi zetu mbili za kirafiki ambazo tunakwenda kucheza. Baada ya hapo, tarehe 28 kikosi kitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya tamasha letu la Simba. Miongoni mwa swali ambalo nitaulizwa ni pamoja na nani tutacheza naye kwenye Simba Day. Tutawatangazia. Kama nilivyosema, tusimalize utamu wote leo. Baada ya kusema hayo, natumai sijasahau kitu. Acha nipitie notice zangu hapa. Kila kitu tumekitangaza. Nipokee maswali mawili, alafu niwakaribishe wabia wetu hapa waje watoe maelezo yao.
Mario, natokea RTV Tanzania. Swali langu ni kwamba tumesikia kwamba kwa wale watu ambao walinunua tiketi zao watatumia tiketi zao, lakini tunafahamu kwamba ni muda sasa umepita, kuna majanga huwa yanatokea na kuna matatizo mbalimbali. Vipi kwa yule ambaye amepoteza kadi na lakini alinunua tiketi yake?
Asante. Mimi naitwa Daudi Yasin Nabwera, natokea Kiss FM Radio.
Daudi Yasin.
Kwanza hongereni Simba kwa kutengeneza utaratibu mzuri wa kuwakumbuka watu ambao waliacha alama kwenye familia ya Simba Sports Club. Swali langu la msingi, licha ya kustaafisha jezi yake namba 30, je, Simba imetengeneza utaratibu wowote wa kumkumbuka marehemu Patrick Mutesa Mafisango kwenye kilele cha Simba Day?
Swali zuri. Zuberi.
Mi swali langu, hii ni wiki ya Simba ambayo inaambatana na matukio mengi kama wanavyosema uzinduzi. Zimeshatoka jezi nyingi, watu wengi washazindua jezi. Binafsi yako wewe kama afisa habari ushaziona. Wana Simba wanataka kusikia chochote ukizipima jezi zenu na jezi za timu pinzani. Swali langu ni hilo.
Na mimi hapo hapo kwenye jezi, kuna mpango wote pengine kuelekea kilele cha Simba Day kwamba wana Simba pengine wakavaa jezi aina fulani kwenye siku hiyo?
Oh, yes maalum eh?
Naam.
Kuna swali nilitegemea sijauliza.
Na kauli mbiu pengine.
Ah, kauli mbiu. Good. Swali nilitegemea.
Tutabizi hapo hapo kwenye jezi. Yes, shukrani. Kuna jezi ambazo zimezagaa mitandaoni.
Ewa. Yes, mtandaoni. Nafikiri haya yanatosha au nyinyi hamjachoka? Mchoka kunisikiliza uongo eh? Asa wewe mshike mshike nusu saa. Mimi hapa nimeongea lisali moja, yani sio unafanyaje? Utapeleka na viwanjani.
Haina shida.
Hiyo si TV yetu bwana. Gift Maru kutoka RTD Radio Tanzania. Ni hivyo eh?
RTV Tanzania.
Ah, RTV. Kumbe kuna V hapa. Kwa yule ambaye amepoteza kadi, ukipoteza kadi ya kupiga kura huwezi kupiga kura. Simple. Si ndio eh? Huwezi kwenda kwenye kituo cha kupiga kura kwa sababu mimi nilijiandikisha lakini kadi yangu nimepoteza, huwezi kupiga kura. Kwa hiyo kama umepoteza kadi yako ya N card,